Na sasa tumepata tena bahati ya kuzungumza na mmoja kati ya wadhamini kwenye shindano hili la kumtafuta Miss Kinondoni 2019. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Precious Simba.
Precious Simba ni mdhamini wa nini labda kwenye Miss Kinondoni?
Well, mimi ni mmiliki wa Goddess Glam Saloon inayopatikana Kinondoni Biafra na ni moja kati ya wadhamini wa Miss Kinondoni 2019.
Ni kitu gani ambacho kimekupa msukumo uweze kushiriki kuwadhamini Miss Kinondoni 2019?
Napenda sana maendeleo ya wasichana na wanawake kwa ujumla. Mimi nikiwa ni binti mdogo, pia huwa napenda kuona mabinti wengine wakifanikiwa. Kwa hiyo tasnia ya urembo inasaidia kuinua vipaji pamoja na kuwasaidia kupata vipato katika maisha yao.
Umedhamini kuhusiana na swala zima la urembo, I mean nywele, makeup, kucha au kuna vitu vingine tofauti?
Well, kuna fedha taslim ambayo nimetoa, kuna udhamini mzima kwa muonekano wao kuanzia kichwani, sura mpaka kucha. Na baada ya hapo pia tutakuwa na ambassador. Katika washiriki tutakuwa na ambassador mmoja ambaye tutamsimamia muonekano wake kwa mwaka mzima, nywele, kucha pamoja na makeup.
Udhamini huu wa Miss Kinondoni umeanzia tokea siku ya kwanza ambayo wamechaguliwa tayari kuingia kwenye ushiriki wa Miss Kinondoni, au utakuwa unawasimamia kwenye shughuli kubwa kubwa tu kama labda kutafuta talent show ya juzi kwenye shindano lenyewe la final ama vipi?
Toka niko pamoja na Nancy Supermodel toka siku ya kwanza ya mashindano.
Okay. Na umesema kwamba mshiriki ambaye atapatikana kuiwakilisha Kinondoni atakuwa ni balozi kwenye saluni yako na kumpatia huduma zote ambazo zinahusiana na urembo kwa muda wa mwaka mmoja. Je, kwa upande wa Miss namba 1, 2, 3 na wengine?
Well, si mshindi namba 1 tayari ana zawadi. Mimi nitabase zaidi kutokana na saluni yangu pamoja na kitu ambacho nakihitaji. Kuna mmoja kati ya washiriki ndo ambaye atapata zawadi hiyo, kwa sababu inabidi wagawane, huwezi kumpa mtu mmoja kila kitu.
Okay. Kitu gani chochote ambacho nataka kushare na Tanzania ambacho hawakijui labda?
Okay. Napenda kuwakaribisha katika saluni yetu. Kuna ofa nyingi na tuko hapa tukiwa na bei za Kitanzania kabisa. Mtanzania yoyote yule anaweza kuja na akahudumiwa. Tunatoa huduma za maharusi pamoja na watu wa kawaida. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Okay. Well, kuna ofa mbalimbali ambazo zinapatikana. Tunahudumia maharusi, tunahudumia watu wa kawaida. Ukiwa na event yoyote, tunapatikana Kinondoni Biafra, opposite na kanisa la Kinondoni Revival Church. Karibuni sana.